Katika uzinduzi wa tuzo hizi tunatoa wito kwa watoa huduma wote wa afya nchi nzima, taasisi na wadau wote katika mnyororo wa afya kuanzia chini kabisa na mpaka ngazi ya juu kabisa ya hospitali, watoa huduma kwenye pharmacy, watoa huduma kwenye maduka ya dawa muhimu, lakini pia wadau wote waliopo katika sekta hii ya afya. Kwa sababu tuzo hizi ni za aina yake na za kipekee. Tumeshuhudia wadau mbalimbali wakijitokeza kuongeza motisha, morali na ari ya utendaji katika kada tofauti tofauti. Tumeshuhudia tuzo aina tofauti zikiandaliwa. Tumeshuhudia tuzo za wasanii, tumeshuhudia tuzo za wachekeshaji. Lakini eneo hili la afya ambalo ni eneo nyeti, eneo mtambuka, eneo lenye upekee, eneo ambalo lina mahusiano ya moja kwa moja na maendeleo ya taifa lolote lile, eneo la afya. Mambo yote tunayoyafanya kama taifa litakuwa lina afya zenye kutetereka, hata maendeleo yanaweza yakatishika. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wadau wote kujitokeza na kuendelea kuweka mapendekezo, yaani nominations, katika website na mfumo ambao umewekwa ili kuingia katika vinyang'anyiro mbalimbali vya tuzo hizi. Tumeandaa kategori za kutosha kama nilivyoweza kuonyesha hapo, ili kuhakikisha kila mdau anafikiwa na kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Ujumbe wetu usiku wa leo, watoa huduma tukumbuke kuwa jamii zinazingatia na zinatuangalia na kututazama wakati wote tunapotoa huduma. Hivyo tuzo hizi zitakuwa chachu ya kuamsha ari na morali zaidi katika utoaji wetu wa huduma kila siku tunapowahudumia Watanzania. Wito wetu kwa wadau, suala la afya ni jambo mtambuka ambalo kila mmoja ni mdau. Tunaomba kutumia nafasi hii kuwaalika wafadhili na wadau wa maendeleo katika sekta hii ya afya na sekta nyinginezo ili kuweza kutupia jicho katika tuzo hizi, ili kuunganisha nguvu za pamoja kufikia malengo na maono yaliyowekwa katika tuzo hizi, ili kuweza kurudisha wito, ari na motisha ya utoaji wa huduma katika sekta ya afya. Hivyo tunawaomba wadau wote wajitokeze kudhamini kategori, kudhamini tukio lenyewe kwa ujumla wake, kwa sababu tuzo hizi zinatarajiwa kutolewa mwishoni mwaka huu mwezi Disemba.
Amezungumza vizuri hapa mkurugenzi, tumezoea. Na mimi nikiwa hapa Kinondoni nimeshiriki kweli kwenye awadi za aina mbalimbali mbalimbali, sitaki kuzitaja, mtajua, kwenye sekta mbalimbali. Sekta ya michezo nafikiri inaongoza, sekta ya michezo, kwenye sekta ya elimu, mazingira, wakati mwingine tunaona pia kuna awadi nyingi, ni kitu kizuri sana. Lakini kuna sekta hii ya afya ambayo kwa mtazamo wangu mimi nadhani ndio sekta ambayo ni ya kipaumbele sana, kwa sababu usipokuwa na afya bora, usipopata matibabu mazuri, hakuna elimu, hakuna uchumi, hakuna kuzalisha kule kwenye viwanda, hakuna kitu kitakachoendelea. Kwa hiyo kuna haja kwa kweli, na mimi naweza nikasema hatujachelewa sana, pengine wakati Mungu ametoa kibali ndio huu wa kuitambua jitihada mbalimbali za wadau na health professionals katika jitihada kubwa wanazokuwa wanazifanya. Na kwa namna hiyo nirudie tena na kweli niombe tuwapongeze sana Karim pamoja na timu yake ya kampuni hii ya Wasomi International Company Limited kwa kuja na wazo hili bunifu, na nimeona hapa hizo categories mbalimbali, ni mnyororo mzima kuanzia ma receptionist, sijui watu wa maabara, sijui watu wa nini, wote kabisa wanaingizwa kwenye huo mnyororo. Hongereni sana kwa kuja na wazo la namna hii. Tuwapigie makofi mengi sana.
Na mimi ni imani yangu kupitia hiyo wadau wa afya, wenye mahospitali, wenye vituo vya afya, wenye hizi vituo ambavyo zinatoa huduma za kibingwa, si mambo ya IVF na nini, mapolikliniki hayo, ni imani yangu watawaunga mkono, kwa sababu ni wazo zuri, linakuja kwa wakati mzuri katika kuipromote zaidi kwenye sekta yetu ya afya hii. Na faida zake ni nyingi, zimetajwa hapa, MC amezitaja, mkurugenzi amezitaja. Binadamu ameumbwa kutambulika. Yaani tunapenda sifa binadamu, yani tumezaliwa hivyo, yani Mungu ametuumba tunapenda pia kutambulika. Na ni vizuri mtu anapofanya vizuri akatambulika zile jitihada ambazo ameziwekeza. Na ukifanya hivyo utampromote, utamtia moyo, atafanya vizuri zaidi. Na kwa sababu ni awadi kwa wale ambao wamefanya vizuri. Hii ni TAFE, Tanzania People's Health Excellence Award. Kwa hiyo ukisema daktari fulani bingwa ameonyesha umahiri, ameonyesha uhodari kwenye sekta hii, mwaka huu katambua zile jitihada, zitawafanya na wengine pia waweke hizo jitihada. Kwa hiyo itaongeza ushindani, itaongeza efficiency, excellence kwenye sekta ya afya pia itaongezeka. Na hivyo pia hata investment ya watu kwenye sekta hiyo pia itaongezeka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.